Kwa jina naitwa Erasto Mpete, diwani wa kata ya Utalingolo na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe, na kimsingi ndio mdhamini mkuu wa ligi hii ya Mpete Diwani Cup ambapo kwa sasa tunaita Mpete Diwani Cup 2024. Kauli mbiu yetu katika ligi hii ya Mpete Diwani Cup 2024 ni kwamba tunahamasisha watu kujitokeza kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini pamoja na hayo, tulimwalika mgeni rasmi ambaye ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wetu wa Njombe kwa ajili ya kuja kuwa kama mgeni rasmi, lakini hasa lengo kuu lilikuwa ni pamoja na kutaka kutoa elimu ya makosa mbalimbali ya jinai. Lakini lengo hasa mahususi tulotaka hasa aje atoe elimu ni kwa ajili ya makosa yanayohusiana na mambo ya mitandao, au kwa namna nyingine wao tunaita cyber criminal, na makosa mengine yanayohusiana na mitandao. Sasa ni kwa nini kama kata ya Utalingolo kupitia ligi hii ya Mpete Diwani Cup tuliamua kumwalika mgeni rasmi ambaye ni kamanda wa jeshi la polisi? Ni kwa sababu kuna makosa mengi sana ambayo yamekuwa yakifanyika, na wakati mwingine wananchi wameingia kwenye changamoto za matatizo ya kimtandao wao bila kujua. Kwa hiyo tumeamini kwamba kamanda wa jeshi la polisi anapotoa elimu moja kwa moja kwa wananchi, wananchi wanakuwa na uwezo au wataelewa vizuri zaidi kuliko mwananchi mwingine yote akitoa elimu kwa mwananchi mwenzake, au sisi viongozi tukitoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo tunaamini elimu ambayo imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe itakuwa imewafikia wananchi kwamba wamepata elimu, wamejifunza kutokana na changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye mitandao. Na nimesema hivyo kwa sababu tumeona makosa ya kimitandao au changamoto zinazotokana na mitandao vijijini, changamoto hizi zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu kwanza wamekuwepo matapeli wengi kwenye mitandao ambao nadhani tumekuwa tukiwasikia hata wananchi wamekuwa wakiathirika. Mfano message inakuja nasema fedha ile nitumie kwenye namba fulani na jina litatoka jina fulani, au kodi yangu ya pango nirushie kwenye namba hii. Kwa hiyo wengi wameingia kwenye changamoto hizi kwa sababu ya kutokuwa na uelewa kwamba wengine wanaotuma message zile ni matapeli. Kwa hiyo tumeona tumie fursa hii kutumia kamanda wa jeshi la polisi mkoa wetu wa Njombe atoe elimu kwa wananchi ili kujinasua au kupata elimu ili kuepukana na changamoto ambazo zinatokea mara nyingi sana vijijini.
Ukiachana na kutoa elimu, nafikiri ni njia gani nyingine itumike kudhibiti hawa wahalifu, kwa sababu tuko nao wanaishi kwenye jamii?
Kwanza tushukuru TCRA kwamba kuna namba ambayo wameshaitoa ambayo ipo na inatembea kwenye mitandao, kwamba anapokutana na message ambayo anahisi moja kwa moja hii inatoka kwa mtu ambaye si sahihi, kwa lugha moja au tunasema inatoka kwa matapeli, basi namba ile manake wanaituma kupitia ile namba ile ya mawasiliano ya TCRA kwa ajili ya kuendelea kudhibiti kwa wale ambao ni matapeli wanatumia namba feki kwa ajili ya kuwatapeli wananchi. Kwa hiyo tutoe rai hii kwamba wananchi wanapopata message ambayo hawana uhakika kwamba inatoka kwa nani, jambo la kwanza wathibitishe kwa kupiga simu. Jambo la pili wahakiki kwa namba nyingine tena ambayo itakuwa rahisi kuhakiki kwamba pengine ile namba si sahihi ya yule mmiliki, ili makusudi kuepukana na changamoto hizi ambazo zinajitokeza. Lakini jambo la pili na kubwa, maanake anapopata message na moja kwa moja naamini ile ni ya matapeli, basi aitume TCRA kwa namba ile ambayo imetolewa na TCRA.
Sasa kwenye fedha, huu utapeli unarudisha nyuma kwa kiasi gani uchumi?
Kimsingi unarudisha nyuma sana uchumi wa wananchi kwa sababu mwananchi anakuwa amepanga matumizi ya fedha yake, lakini inapotoka pasipo na usahihi, maanake ni lazima anarudi nyuma kiuchumi na moja kwa moja inawaathiri wananchi katika maendeleo.
Tokana na mtandao ni makosa yote ya kijinai ambayo yanatendwa kupitia Mfumo wa kompyuta pamoja na mfumo wa habari na mawasiliano. Kupitia mifumo ya kikompyuta pamoja na mifumo ya habari na nini na mawasiliano. Sasa mfumo wa kompyuta kwanza ni kompyuta yenyewe, sawa eh? Lakini ya pili ni simu. Ukiangalia simu na yenyewe imekaa katika mfumo wa nini? Wa kompyuta, na vitu vingine vyote ambao vinaendana na mfumo huo. Lakini katika habari na mawasiliano tunaangalia sana vyombo vya habari zikiwemo redio pamoja na nini na televisheni, mitandao ya kijamii ya kupashana habari zikiwepo magrupu ya WhatsApp, Instagram, Facebook na kadhalika. Ndani ya mifumo hii mtu anaweza kutenda kosa. Kwa hiyo ndio maana kamili ya uhalifu kwa njia nini? Ya mtandao, ambao kwa Kiingereza wanaita ni cyber crime. Sasa katika mitandao ya kijamii kwa kifupi, mtu unaweza kuingiza mle maneno ya uchochezi ambao unaweza ukagusa masuala ya siasa na kusababisha kukawa na mvurugiko wa amani katika eneo husika au katika nchi husika, au dini, au mtu akatoa lugha ya matusi kupitia katika haya niliyoeleza, aidha mifumo ya kompyuta au mifumo ya habari na nini na mawasiliano. Sisi Tanzania tuna maadili yetu, tuna aina ya uvaaji na mambo mengine ambayo ni utamaduni. Kwa mtu mwingine anaweza akapiga picha ambazo sio utamaduni wa nini wa Tanzania, alafu akaziingiza katika mfumo wa habari na mawasiliano, au akaziingiza katika mfumo wa kompyuta na zikasambaa, zikaonesha kabisa haya sio maadili yetu. Mtu mwingine akapiga picha watoto wadogo za kimapenzi au za mtu mzima wakiwa wanafanya nini? Mapenzi, tunaita picha za nini? Za ngono. Hayo yote ni makosa ya kimtandao. Lakini vile vile mtu anaweza akala njama ya kufanya uhalifu kupitia magrupu haya ya WhatsApp, mwisho wa siku uhalifu ukafanyaje? Ukatendeka. Lakini vile vile kupitia mifumo ya kompyuta mtu anaweza akaiba fedha kutoka kwenye simu ya mtu mmoja kwenda kwenye simu ya mtu mwingine, au kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Kwa hiyo huo wote ni nini? Ni uhalifu. Sasa mimi kwenu, haya yote ukiyatenda wewe kama mwananchi, maana yake umetenda uhalifu wa nini? Wa kimtandao. Kuna mtu mwingine anasambaza meseji chafu, ukikamatwa unakuwa umefanya uhalifu wa nini? Wa kimtandao. Kwa mimi nikasema katika hili sasa tupitishane katika mambo ambayo wewe kama mwananchi wa Utalingolo unatakiwa kuepuka kufanya mambo yafuatayo. Ya kwanza kabisa ni kuepuka kusambaza ujumbe wa uchochezi ama ushawishi wa kisiasa unaoweza kuleta athari kwa jamii. Kwa kama kuna jambo la aina yoyote la kisiasa ambalo unaona kabisa kwamba hili nikiliweka katika mifumo hii ya habari na mawasiliano na mifumo ya kompyuta nitafanya uchochezi, ukikamatwa, maana yake wewe utakuwa umetenda kosa la nini? La kimtandao. Kusambaza ujumbe hivyo hivyo unaoleta uchochezi wa nini? Wa kidini, hilo nalo ni nini? Ni kosa. Kusambaza picha au video ambazo zinaonesha zilizokosa maadili, yaani unasambaza picha ambayo imekosa nini? Maadili. Ukibainika wewe umefanya hivyo, utakuwa umetenda kosa la nini? La kimtandao.
Na tuangalie sana katika magrupu ya WhatsApp, Instagram, Facebook, usije ukaposti ovyo ovyo kitu kwa sababu umefanyaje, umetumiwa. Ukitumiwa picha ya ovyo, wewe iache kama jinsi ilivyo, ikiwezekana ifute. Na wewe ukiisambaza unakuwa umetenda nini? Kosa. Kusambaza picha au video ambazo zinachochea masuala nini ya kidini. Lakini jambo jingine ambalo nataka niwapitisheni katika haya hii tuyaelewe vizuri ni wizi kupitia mitandao. Hii ndio kubwa, kwamba aidha wewe mwananchi unaweza ukaibiwa kwa kuletewa ujumbe kwamba Banga ni mganga wa kienyeji anayetoa nini nyota, kwa wasiliana naye kwa namba hii hapa, na wewe ukiwasiliana, kumbe una shida ya kwenda kwa mganga wa nini wa kienyeji. Mwisho wa siku unafanyaje? Unatapeliwa, unaambiwa tuma 50,000, mara tuma shilingi 100,000. Unakuja kushtuka hela zimefanyaje? Zimekwenda. Kwa wewe usifanye hivyo, ila ukiona jumbe za namna hiyo usizifanyie nini kazi. Kushiriki kumchafua mtu, taasisi, kikundi cha watu kwa namna yoyote kupitia hiyo mitandao. Kwa kama kuna unaona kabisa kwamba wewe unafanya jambo ambalo litamchafua mtu mwingine, usitumie mtandao. Wazi eh? Na yako mambo mengine, kama umepoteza simu au laini ya simu, wewe kama mwananchi unatakiwa utoe taarifa kwenye kituo cha nini cha polisi, ili polisi wakupe barua au karatasi ile ya loss report, na uende kwenye mtandao husika waweze kuizima hiyo laini isifanye nini, isifanye kazi. Na sisi kama polisi tutakuwa tumepata hiyo taarifa. Lakini usipofanya hivyo, hawa watu unaweza wakatumia hiyo simu au wakatumia hiyo laini kufanyia uhalifu. Mwisho wa siku unakuja kukamatwa wewe, unasema mbona hii simu yangu mimi nilipotezaga? Kumbe wewe haukutoa nini taarifa. Kama ulitoa taarifa kwenye kituo cha polisi, utaonesha karatasi ile ya RB kwamba ni kweli mimi nilipoteza, lakini nilitoa taarifa na taarifa yangu karatasi hii hapa. Wewe utakuwa umeepuka na hilo jambo. Lakini kutumia mitandao kwa ajili ya masuala mazima nini ya utapeli, hii nayo ukifanya hivyo maana yake utakuwa unatenda uhalifu. Sasa haya matukio awali yalikuwa yanatendeka bila kuwa na sheria. Awali yalikuwa yanatendeka bila kuwa na nini? Na sheria. Kwa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikaa mwaka 2015 na kupitisha sheria inayohusu uhalifu wa kimtandao mwaka 2010 na ngapi? 15. Na katika sheria hii imetoa adhabu kwa mtu atakaotenda makosa ya kimtandao. Adhabu ya chini kabisa ni kifungo cha miaka 3 mpaka miaka 5 jela, lakini kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 5, lakini inakwenda mpaka milioni 20, inategemea na aina ya kosa ulofanyaje ulilotenda. Kwa hiyo utaona serikali katika kutunga hii sheria imeweka adhabu kali ili watu kuacha kutenda makosa ya kimtandao. Lakini cha ajabu, Watanzania wetu, mnapokatazwa na sheria, sisi ndio tunafanya. Wazi eh? Sisi ndio tunafanyaje? Tunafanya. Umekatazwa usiweke picha ambayo si maadili ya Mtanzania, mtu unaweka. Unaambiwa usitume meseji za uchochezi, wewe unamtishia mwenzako kwamba utaona, nitakuja nitakuua. Hapo umefanya kosa la nini? La kutoa lugha za vitisho kwa njia nini? Ya mtandao. Umetumiwa fedha M-Pesa ambazo huzijui, unaamua kuzima na nini? Na line, si ndivyo? Utakamatwa.
Utafanyaje? Utakamatwa kwa kosa la nini? La uwizi. Lakini asije mtu akakudanganya kwamba kuna hela imeingia kwako, naomba ufanyaje? Unirudishie. Angalia kwanza salio. Ulikuwa na salio la shilingi ngapi? Kama ulikuwa na salio la shilingi 10,000 lakini unaona zimeingia ziko 300,000, maana yake kuna ziada 200,000 na ngapi? Na 90. Kwa mfumo wa salio. Hapo utajua sasa kumbe kweli huyu mtu katuma fedha kwa nini? Kwa bahati mbaya. Sasa mtu mwingine akiambiwa imeingia hela kwa bahati mbaya shilingi 40,000, nirudishie. Tena mwingine anaambiwa nenda kwa wakala. Akifika kwa wakala anamwambia wakala kuna hii namba ya simu itumie shilingi 40,000. Wakala anatuma ile fedha shilingi ngapi? 40,000. Akishamaliza kutuma, baada hapo anakudai, naomba shilingi 40,000 yangu. Na sasa mimi sina, huyo kaniambia nije kwako umtumie shilingi ngapi? 40,000. Kosa linageuka linakuwa kwa nani? Kwako, si ndivyo? Kwa hiyo usikubali kutapeliwa na mtu kwenda kwa wakala kutuma fedha wakati wewe mwenyewe hiyo fedha mfukoni hauna. Maana yake huyo ni tapeli, na kinachotakiwa ni kuja kufungua kesi polisi. Sisi kama polisi tuna dawati au tuna kitengo ambacho kinahusika na masuala ya cyber crime ambayo watakupokea na watafungua kesi na itashughulikiwa. Ingawaje sisi tunakuwa na mawasiliano na wale watu wa huduma. Kama ni Tigo, tutawasiliana na watu wa Tigo ili watupe kumbukumbu. Kama ni Voda, tutawasiliana na watu wa Voda ili watupe kumbukumbu. Inachukua muda kidogo, lakini tuvumilie kwa sababu ni mchakato, ili mwisho wa siku huyo mtu atakamatwa na atafikishwa mahakamani. Tumeelewana jamani? Mambo makubwa matatu ambayo nilitaka leo niyajue ni kuhusu sheria ya uhalifu wa nini? Wa kimtandao.
Kesi za mtandaoni ni nyingi na changamoto ni nyingi, sababu sisi wananchi tunakutana nazo. Kwa mfano, mtu anaweza akakutumia meseji kwenye simu kwamba unadaiwa kiasi cha shilingi kadhaa, naomba unitumie hela yangu hiyo kwenye simu yangu, namba hii hapa. Hakupi ile namba ambayo ametuma simu, anakuandikia namba nyingine. Hizo tunakutana nazo ni nyingi, ni nyingi sana. Na nyingine anaweza kukutumia message kwamba wewe una simu yako imefungwa, kwa hiyo inatakiwa utoe kiasi fulani cha hela ili uweze kufunguliwa simu yako.
Na leo jeshi la polisi lilikuwepo hapa kwenye kwenye kufunga michezo ya Mpete Diwani Cup. Pengine elimu walioitoa unaona inaweza kuwa ni msaada kwa wananchi?
Elimu ameitoa ni nzuri kwa wananchi ambao wanaelewa, wameelewa vizuri sana kwamba hivi wanavyofanya hivi, pale muda wanapopewa message zile zinaingia kwenye simu zao, wajaribu kuangalia hii ni simu ya mtu binafsi au ni simu ya shirika fulani, kwamba ni NMB sijui nini, pale waweze kujiangalia vizuri. Hiyo elimu ameielimisha, hata mimi nimeielewa vizuri.
Na unafikiri nini kifanyike kuwadhibiti hao watu ambao ni matapeli wa mtandaoni?
Mimi naona sheria ichukue mkondo wake kwa mtu ambaye atafanya vitendo kama hivyo, sheria naona ichukue mkondo wake.
Unaitwa nani?
Eleuteri Dominicus Ngilangwa.
Nashukuru kwa jeshi la polisi linavyotusaidia sisi wananchi. Kwa nchi zote ni sheria zake zinazotakiwa kusema sisi natakiwa tulindwe, tusiibiwe kwenye mtandao wala na nini. Lakini mimi jeshi la polisi pale ninashukuru sana kuwa limeongea kitu ambacho tunakifahamu na sisi wananchi, na lipo imara kwa Utalingolo.
Asante. Kwa majina naitwa Asa Mwaipiana, mkazi wa Mfeleke. Kwanza kabisa namshukuru kamanda polisi wa mkoa wa Njombe kuja katika maadhimisho haya ya kufunga Diwani Cup ya Mpete Diwani Cup.
na kutuelezea sisi wananchi mtandao tuseme kwamba hivi wizi wa mtandaoni au uhalifu wa mtandaoni unavyotendeka. Namshukuru sana. Kwa mkoa wa Njombe na Tanzania nzima huu uhalifu upo, si kwamba haupo, upo, kwa sababu mara nyingi huwa tunapata meseji zinazotuonyesha kwamba tuma hela kwa kutumia namba hii, jina litakuja fulani, namba ya awali imeharibika au imepotea au na kadhalika, lakini ile namba ukipiga haipatikani. Au la, unaweza ukapigiwa simu kwamba nimetuma namba kwa makosa, naomba nirudishie kiasi fulani. Ukiangalia kwenye simu yako wewe hauna kile kiwango. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanachukua haraka, wanafanya nini? Wanachukua hela yao ya binafsi walionayo, wanaenda kuirudisha kupitia ile namba waliopigiwa. Kumbe ndio huo wizi jinsi unavyotendeka. Lakini kupitia mafunzo haya sidhani kama mwanakata au Utalingolo na wageni wengine waliotembelea wataweza kuibiwa. Asante.
Unafikiri mamlaka zinatekeleza wajibu wao kwenye kudhibiti?
Ni kweli zinatekeleza, ndio maana hata kamanda ameongea waziwazi. Ndio.
Kumbusha majina.
Naitwa Asa Mwaipiana, mkazi wa Mfeleke, kwa jina maarufu Mama Krishna.